Lokoma Radio Online pamoja na TV, na usisahau kuendelea kusubscribe for our YouTube channel kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. Mimi naitwa Aloy Sazia, unaweza ukanicheki kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Tuwenzetu moja kwa moja leo kwenye zile tano kali za moto. Ya kwanza inatoka kwa Davido all the way from Lagos, Nigeria. Hongera kwa Davido. Na tunakumbuka ni miaka miwili toka pale ambapo Davido alipoteza mtoto wake mdogo kwa ajali ya maji. Na taarifa ya kifo hiki ilieleza kwamba mtoto huyu alikuwa akicheza karibu na swimming pool, na bahati mbaya akadumbukia kwenye swimming pool wakati dada mlezi ama dada wa kazi akiendelea na shughuli zake, na bahati mbaya walipompeleka hospitali umauti ukamkuta, lakini Mungu si Athumani, Waswahili wanasema hivyo. Tumeona tetesi ambazo zikiendelea kwamba Davido pamoja na mke wake Chioma amepata watoto mapacha, yani twins. Hongera kwa Davido and God blessing you. Najua kabisa matokeo haya ya albamu yako mpya ambayo umeiachia miezi michache nyuma iliyopita yanakuja na matunda ya watoto wawili. So big shout out to you Davido. Okay. Ya pili inatoka kwa Tupac Shakur. Rest in peace. Moja kati ya icon legendary kwenye mziki wa hip hop duniani kote. Ni miaka 27 imepita toka ambapo Shakur Tupac alifariki dunia, na kifo chake kilikuwa na utata kuonyesha kwamba ni nani aliyefanya mauaji ya Tupac Shakur. So this time tunaambia kwamba kesi ya Tupac ikiwa inaendelea, mtuhumiwa aliyekamatwa Keefe D anasema kwamba P Diddy alimlipa kumuua Tupac kwa dola milioni 1. Yani huyu Keefe ni kwamba alitumwa na Diddy akapewa kiasi cha dola milioni 1 kwa ajili ya kufanya mauaji ya Tupac, na alisema atatoa, na Diddy alisema kwamba atatoa chochote kile. Wakati huo huo, 50 Cent aliposti katika mtandao wa X na kudai kwamba mwanamuziki huyo anahusika kwa tukio hilo, huku kipindi cha nyuma kikitajwa kuwa Diddy alihusika kwa matukio mawili, yani ya Tupac, kifo cha Tupac pamoja na Notorious B.I.G. Hii ni moja kati ya story kubwa sana duniani ambayo inaendelea. As you know, sauti ya Tupac pamoja na Notorious B.I.G. bado inaishi kwenye ulimwengu na nyimbo zao bado zinaendelea kufanya vizuri na zinaendelea kuuzika kwenye digital platform tofauti na kuchezwa kwenye media house. Hiyo ni ya pili kutoka kwa Tupac Shakur pamoja na story ya Diddy. Twenzetu moja kwa moja kwenye story ya tatu. Story ya tatu leo hii kwenye zile kubwa kali zaidi. Hivi nachokiona sasa hivi ni matokeo mazuri kutoka kwa msanii Zuchu. Wakati katika pita pita zangu hapa nimeona kuna video moja, video clip iko on trend ikimwonyesha Zuchu akinunua weaving ama wigs ambayo ina kiasi cha dola, wig ambalo lina kiasi cha dola 2,000. It's a lot of money kuona msichana wa kike anaweza kuinvest kwenye urembo kiasi cha dola 2,000, kwa maana ya kwamba kazi anayoifanya inamlipa, right? Wasichana mnasemaje? Habari zenu? Okay. Na huyu ni moja kati ya wasichana ambaye amepata nafasi kubwa kwenye Wasafi Festival mwaka huu 2023. Kwa hiyo kwenye kila show yeye anatengeneza pesa, kwenye kila show anatengeneza pesa, na ni msichana peke yake ninayemuona ambaye sasa hivi ndo amepewa nafasi kubwa sana kwenye Wasafi Festival. Maybe labda kutokana na yeye yuko hapo Wasafi and boss wake pia ni moja kati ya wakubwa hapo na kadhalika, lakini bado haimaanishi hivyo. Ni kwamba ni moja kati ya wasichana ambao sasa hivi ana perform vizuri kwenye industry, na ukiangalia nyimbo zake zinafanya vizuri. That's why ndo maana ameweza kununua wig ama nywele bandia ya kiasi cha hicho cha dola 2,000. Wewe unasemaje? Drop your comment right now kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, ama I mean kupitia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na akaunti yetu ya YouTube ukiandika Lokoma TV. Now, tuweze moja kwa moja kwenye story ya nne. Story ya nne inatoka kwa Jada Smith pamoja na Will Smith. Hawa ni wanandoa ambao walikaa kwa takriban miaka 18 kwenye ndoa. Lakini sasa hivi zimekuja story nyingine tofauti ya kwamba hawako kwenye ndoa kwa miaka 7. Imagine, sisi tunajua Will Smith pamoja na Jada Smith wako kwenye ndoa na walishawahi kucelebrate hiyo miaka 18 kwenye ndoa. Kumbe Hawa watu hawako kwenye ndoa kwa miaka 7, lakini kwenye macho ya watu, kwenye mashabiki ya watu ambao wanafuatilia Will Smith pamoja na Jada, ni kwamba sisi tunajua wako kwenye ndoa, lakini kwa bahati mbaya kumbe watu hawa hawako kwenye ndoa kwa miaka 7, na hii imeenda kimya kimya. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba Will Smith anakuwa na mtu wake, lakini pia Jada Smith naye pia anakuwa na mtu wake, lakini sisi kwenye macho yetu tunaona kwamba watu wako kwenye ndoa. What do you think about this? Drop your comment right now kupitia kwenye account yetu ya YouTube, unaandika Lokoma TV. Sasa hii kidogo imeleta utata na kujiuliza ni nini ambacho kinaendelea. Lakini wakati tetesi hizi zikiendelea, Jada Smith amefunguka na kusema kwamba kuna kipindi Chris Rock. Chris Rock ni yule mchekeshaji ambaye alipigwa kibao na Will Smith kwenye tuzo za Oscar miaka nyuma nyuma iliyopita. Nakumbuka kama ni mwaka mmoja kama sikosei, au mwaka mmoja na nusu, wakati tuzo hizi zilipokuwa zikiendelea. Sasa Jada Smith anasema Chris Rock alishawahi kumtokea, yani kumtongoza bila hata Will Smith kujua. So hii ameifunguka kwenye exclusive interview moja wakati anafanya mahojiano kwenye kituo kimoja cha TV huko Marekani. Moja kwa moja tuenzetu kwenye ya tano ya leo katika zile tano kale. Ya tano leo inatoka kwa Nandy pamoja na Billnass. Hivi nyinyi mnavyohisi mashabiki, maana hii comment imetoka kwa mashabiki. Mnahisi ni nani mwenye kiwango anayetengeneza kipato kingi cha fedha kati ya Nandy pamoja na Billnass? Nyinyi mnahisi ni nani? Lakini comment inaonekana Nandy anatengeneza kiasi kingi cha fedha kuliko Billnass kwa mujibu wa mashabiki. Nimeona hii comment na nikafurahi sana, nikasema no. Kuna video clip ambayo ameposti Nandy akipromote wimbo wake mpya unajulikana kama Follow. Hii video clip inaonekana Nandy kama amezawadiwa zawadi, na wakati anafungua hizi zawadi humo ndani kuna fedha, ni kama ukizihesabu ni kama shilingi milioni 10, so ni kibunda cha milioni milioni hivi, right? Ikaja comment ya shabiki anasema tumezoea wewe kujizawadia, maana yake unajizawadia. Lakini nikajiuliza, kwani Billnass hawezi kumzawadia Nandy kiasi cha shilingi milioni 10? Maana kuna kipindi pia Nandy alinunua gari, watu wakasema mimi ilikuwa ni kama ni birthday, I don't know, ilikuwa ni wana celebrate kitu gani, sina kumbukumbu vizuri, lakini watu wakamwambia Nandy ndo ana sasa Billnass ana michongo yake ya kuuza simu za mkononi. Nandy naye pia kwenye mziki yuko vizuri, kwamba Billnass hawezi kumzawadia kiasi hicho cha fedha milioni 10. Eti unasemaje shabiki ambao unatazama sasa hivi kupitia Lokoma Radio pamoja na Lokoma TV? Drop your comment. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Mpaka next time tena kwenye zile tano kali za moto. Have a nice day.